Kuna Rafael Rodrick Msaki na Karen Kavishe kutoka Jubilee Insurance. Karibuni sana jamani. Mmetuletea habari njema hii leo. Mimi nataka kusikia kutoka kwako Rafael, Jubilee Insurance, mna kipi cha kutufanya tuje kwenu?
Oh, okay, asante sana. Kwanza kabisa siku ya leo sisi tumewaletea habari njema, na habari hii ni kuhusiana na bima yetu ya afya ambayo ni maalum sana kwa ajili ya watoto ambayo inaitwa J-Care Junior. Yes, hii ni bima ambayo inakava watoto kuanzia wachanga kabisa umri wa miaka 0, yani tangu pale amezaliwa mpaka anapofikisha miaka 17. Ni bima ambayo ni bima kubwa, lakini ni bima ambayo inaanzia kwa bei rahisi na pia ina uwezo wa kukava matibabu ndani ya nchi pamoja na East Africa, lakini pia atapata referral za India, Pakistan, lakini tupo Mauritius pia na South Sudan. Na pia tunahakikishia mzazi kwamba mtoto atakapokatiwa bima hii basi ana uhakika wa matibabu katika hospitali zetu zote kubwa za hapa ndani, lakini pia na hospitali nyingine za nje, na sasa hivi tunaingia mpaka Kongo.
Wow. Na Karen, kuna hospitali ngapi hapa tunavyozungumzia? Ni hapa mjini peke yake au kuna mikoa mingine?
Kuna upande wa hospitali tuna hospitali zaidi ya 800 kwa Tanzania peke yake.
800.
Yes, 800.
Ambazo kama mzazi atakuwa na hiyo bima anaweza kwenda.
Yes.
Wow.
Na pia vile vile mikoani pia tuna hospitali zote. Nikisema 800 maana yake ikijumlisha na mikoani pia kama alivyosema Msaki, pia mpaka East Africa. Yes.
Kwa hiyo sasa kuipata hii bima ya mtoto unafanyaje kuipata?
Naam.
Kitu gani unatakiwa kufanya?
Okay, kitu cha kwanza kabisa lazima uje na utambulisho wa mtoto, ambapo tunatumia vitu vitatu kwa upande wa watoto, ambapo ni cheti cha kuzaliwa, tangazo la mtoto kwa yule ambaye bado hana cheti, kwa sababu tunaelewa kwamba kuna process. Na pia kitu cha tatu ni passport ya kusafiria. Baada ya hapo utaweza kuja ofisi zetu zinapatikanika Feikat Tower, Morocco, floor ya 3. Utakuja kujaza fomu yako, vile vile hata fomu za kujaza mtandaoni.
Sorry hapo.
Yes.
Kwa hiyo hizo ni option mmeweka kama hakuna cheti, pengine mtoto ana passport, kama kuna passport basi ile tangazo.
Yes. Naam. Yes.
Okay, tusiochanganye, mtu asiseme vyote vitatu.
Naam. Kimojawapo.
Mwanzoni wakati tunawajulisha watu habari ya kujiunga na bima, lakini sisi kuwa na Jubilee Insurance, kipeperushi chetu kilikuwa kinasema kuna mpango wa kuna machaguo la mipango mitano.
Yeah.
Ningetamani tuwafafanulie wasikilizaji vizuri hayo machaguo, maana umeshachanganyikiwa kwanza kusikia kwamba kama Konde Boy, yani for everybody.
Okay, kuna madaraja matano kama ulivyosema. Daraja dogo kabisa linaitwa Premier.
Okay.
Yes, ambapo gharama yake ni nafuu. Na pia daraja la pili linaitwa Advanced, la tatu ni Executive, la nne ni Royal, kubwa kabisa ni Classy. Yes. So tumeweka madaraja kutokana na hali za kiuchumi za kila raia.
Haya ni ya watoto au ni ya watu wote sasa?
So hizi kategori zetu zote zina cut across kwenye product zetu zote. Yes. Lakini hata pia kwa watoto inapatikanika the same. Yes.
Na huduma gani ambazo ukikata insurance unahudumiwa nazo?
Okay, ukikata insurance kwetu kwanza unapata huduma ambazo ni sio chini ya 6. Nikianza na huduma za kulazwa, yani tunaita inpatient benefit, lakini pia kuna zile huduma za kutwa ambazo mtoto anaenda hospitalini kisha anarudi nyumbani, huwa tunaita outpatient benefit. Lakini pia kuna huduma za macho ambazo ni optical benefits. Tuna huduma za meno ambazo ni dental benefits, lakini pia kuna mafao ya ajali ambayo huwa tunayatoa endapo mwanachama wetu atapata ulemavu wa kudumu au endapo ile ajali itasababisha kifo. Kwa hiyo kuna yule mtegemezi ambaye tutamkabidhi kile kiasi. Lakini pia kuna mafao ya kifo ambayo huwa tunaita ni funeral expense. Hiyo huwa tunaitoa endapo mwanachama wetu yoyote atafariki kipindi yupo na sisi. Kwa sisi huwa tunatoa kama ni rambirambi yetu pale. Yes.
Nitamani binafsi sababu najua watoto, najua leo kama nilivyosema unaenda kulala yuko vizuri, saa 7 usiku hakapumui.
Ndio.
Huduma za dharura zikoje, emergency services kwa nani?
Oh, okay.
Kuna upande wa dharura endapo kama kuna swala la ajali ama ugonjwa wa ghafla, J-Care Junior inasimama kuhakikisha kwamba mtoto anapata matibabu kwa haraka. Na pia vile vile tuna ambulance ambazo zinafanya kazi 24 hours.
Safi sana,
Oyo.
Yes, you can call and reach us anytime, na call center yetu ipo active 24
safi sana.
Na
hours.
Safi sana.
inakatiwa kwenye bima.
Yes.
Yes.
Hatari sana.
Safi sana.
Unajua sisi tuna kasumba, tukishasikia majina ya Kiingereza Kiingereza tunasema hapa kama jasho lijanitoka sifuri nyingi hapa. Natamani kwa kuwahakikishia Watanzania kwamba Jubilee Insurance na bima hii ya J-CARE Junior ni kwa ajili ya kila mtu, na ndio maana mna madaraja yale matano.
No.
Hebu naomba msisitize hapo, hususan kwa hawa wazazi wenye kipato cha chini kabisa, kwamba nafasi yao pia ipo na wasiogope Kiingereza cha jina.
Okay, kiukweli J-Care Junior gharama zake ni nafuu na tumetengeneza madaraja tofauti kulingana na uwezo wa kila Mtanzania ili aweze kuafford. Na pia kitu kingine ambacho naweza nikakiongezea katika hizi huduma ambazo tumezitaja sita ambazo ni core benefits ama ndo huduma kuu ambazo zipo. Si lazima mteja achague kila kitu, unaweza uka-opt kutokana na uhitaji wako. Kwa hivyo unapochagua uhitaji wako pia gharama nazo zinapungua. Lakini kwa gharama zote kabisa inaanzia 978,000 mpaka 1,500,000 mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Sasa ukichukua hiyo ukiganisha na 12 na ukijumlisha na cost ambazo unatumia kwa mwezi mmoja, you can see the difference. Yeah.
Na kama alivyosema bonus, watoto hawana alarm kwamba naumwa leo au usiku nitakukeshesha.
Ni kweli kabisa.
Inatokea tu. Na ndio maana ya bima. Mmezungumzia kufika katika nchi za Afrika Mashariki na mpaka Kongo. Hii maana yake kwamba kama mi ni mteja wenu mnaweza mkanipeleka hospitali Kongo?
Okay, nilichomaanisha hapo ni kwamba unaweza ukawa Tanzania ukapata huduma, lakini inaweza ikatokea labda umesafiri, labda upo Kenya ama upo nchi nyinginezo hizi za East Africa, lakini pia kule tunakuhakikishia kwamba utapata huduma kwa sababu Jubilee tupo East Africa, makao makuu yetu ni Kenya, lakini pia tupo nchi zote za East Africa. Kwa hiyo utapokuwa popote tunakuhakikishia kuweza kupata huduma, lakini endapo itaonekana matibabu yako unatakiwa upewe rufaa, daktari akarecommend kwamba hii treatment kwa hapa Tanzania hatutaweza kuifanya, labda tumpeleke India. Kwa hiyo sisi tunakuhakikishia kwamba rufaa za India pamoja na Pakistan tuna cover, lakini pia Mauritius tuna cover na South Sudan.
Na hii ina apply mpaka kwa watoto, si ndio? Kwa sababu kama ni kuanzia mtoto anapozaliwa mpaka miaka 17, tunafahamu kuna watoto wanasoma Kenya, wako Uganda. Kwa hiyo kama wako kwenye nchi ambazo Jubilee inaweza kufika, kwa mzazi anaweza kumkatia mtoto bima akaenda kusoma Kenya, ikitokea chochote mtoto anakuwa na bima yake kule anahudumiwa, si ndio?
Sahihi kabisa.
Yes, ni uhakika zaidi.
Nice.
Mmezungumzia ile bima ya kuanzia chini pale, ile ya kwanza.
Naam.
Nafikiri pia zinapanda viwango jinsi tunavyozidi kwenda kule juu. Tupe vionjo kidogo ya benefit au faida unazozidi kuzipata niki explore huduma zenu za Jubilee.
Okay, katika faida zetu ambazo unazipata kama ulivyosema kwamba kadri unavyozidi kuchagua kifurushi unapanda juu, basi na mafao nayo yanapanda juu.
Ndio. Ndio.
So mfano kwenye huduma zetu za kulazwa inaanzia milioni 20 mpaka milioni 150. So kuna milioni 20, milioni 50, milioni 80, milioni 100 na milioni 150 kwenye huduma za kulazwa.
Lakini pia huduma unazidi kupata kubwa zaidi chini ya package.
Yes. Yes.
Kwa hata ni yani nimelazwa, sitaki kuona manesi wengi.
Yeah, safi sana. Yeah, unajua Ruki, nitolee mfano, kuna mtu nisimtaje, walikuwa na mgonjwa wao India.
Sindano ikija nisiione. Sogeza kidogo mic yako bonus.
Walikuwa na mgonjwa wao India na bahati mbaya amefariki, familia ikabaki inadaiwa milioni 150. Wakauza nyumba lakini bado pesa ilikuwa haitoshi. Kwa hiyo wanachokileta pa wenzetu hawa bado ni kitu kidogo sana kulingana na huduma ambayo wanaitoa.
Kwamba ni unakata bima, una uhakika kwamba in case of anything hawa watu wako tayari kuhakikisha wananisaidia.
Wako tayari kukuhudumia, yeah, hata kama utakumbana na jambo kubwa sana, lakini wanaweza wakawepo kwa ajili yako.
Yes.
Swala la bima ya afya ni kidogo geni kwa sisi wa Afrika. Mnapokutana na wateja wapya, najua mmoja ya nyinyi kuja hapa ni kujaribu kuwafikia watu wengi. Watu huwa wasiwasi wao ni nini hasa inapokuja kwa mfano bima ya kifo ambayo umeitaja?
Okay, wasiwasi wengi wa Tanzania ni kwamba ule uhakika wa kumhakikishia kwamba atapata huduma, kwa sababu unajua unapoenda kumuuzia mtu utamuuzia tu, utamuelezea vizuri faida na kila kitu, lakini atakapo kuona wewe ni bora ama sio bora ni kipindi cha huduma sasa ambayo atakuwa akiipata ule muda. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo ni kwamba unaweza kukutana na mtu tayari alishakuwa disappointed, labda kuna bima ambayo ashakuwa nayo ambayo labda kuna dawa alikuwa hawezi kupata ama kuna huduma alikuwa hawezi kupata. Kwa hiyo sasa sisi huwa tunajitahidi sana kuhakikisha tunakuwa karibu na mteja, kuhakikisha kwamba hizi changamoto zinakuwa hakutani nazo, kwa sababu huwa tunaamini huduma bora ndio itakayomfanya yeye aweze Kubaki na sisi, lakini pia wanasemaga mtu uliyemhudumia vizuri atakuletea na wateja wengine pia, kwa sababu ataenda atasimulia. Kwa hiyo kitu ambacho sisi tunakihakikisha kwamba tunatatua hii changamoto ya matibabu na pia tunakuwa karibu na mteja. Tuna call center yetu ambayo ni 24 hours. Kwa hiyo hata ikatokea umenitafuta mimi usiku wa manane hujanipata, basi kituo chetu cha huduma kwa wateja ni kipo masaa 24, kipo active.
Na ndio amenijibu swali langu, nilikuwa nataka niulize kwa nini ni mtu achague Jubilee na sio bima nyingine na nyingine na nyingine?
Yeah.
Kipi ni special sana?
Uspecial ambao sisi tunao, kwanza kabisa ni watu ambao tuna uzoefu mkubwa kwenye upande wa au sekta ya bima ya afya. Pili kabisa, kama tulivyosema, tuna call center ambayo ipo na masaa 24, na pia kuna nambari ambazo kwenye kadi yako ya matibabu ambayo unaipata nyuma kuna namba ya call center, kwa unaweza kupiga muda wowote. Tatu, pia tuna provider network ambayo ni kubwa. Yes. Na pia ni watu ambao tunajali afya za wateja wetu. Hilo ni jambo la msingi sana.
Na kwa wale ambao wanakuwa anataka kuwa na bima ya familia, Kikeke anataka yeye na mama na watoto wake watatu wanne wawe covered. Bila shaka hiyo kitu hipo, sio individual.
Yes, tunayo, ipo. Tuna bima za mtoto, tuna bima za familia na mtu binafsi.
Ndio.
Haijalishi kama ni mtu wa serikalini ama mfanyabiashara, wote mnakata. Na pia tuna bima kwa ajili ya watu wazima kuanzia miaka 61 mpaka 80.
Safi sana.
Tuna bima kwa ajili ya vikundi vidogo na vikundi vikubwa, na pia tuna bima kwa ajili ya makampuni makubwa.
Safi sana.
Naam.
Vipi kuhusiana na magonjwa ya muda mrefu? Hiyo pia imekuwa changamoto na kilio kwa watu wengi, hususan wazazi wetu wanapofikisha umri fulani, kuna magonjwa yale ambayo mtatibu na kutibu na kutibu.
Mm.
Nyie kwa upande wenu mna cover hivyo vitu?
Yeah.
Unajua lengo la bima tunasemaga kuna neno tunatumia tunasema ni uncertainty, yani kwamba ukate bima kabla hujapatwa na majanga. Kwa hiyo sasa kwenye bima huwa kuna vigezo na masharti. Nadhani hivi ni kitu ambacho Watanzania wengi wanakutana nacho kwenye bima nyingi. Anakuambia nilienda na mteja wangu lakini hakuweza kupata huduma, ama tayari tatizo limekuja sasa ndo anataka kukata bima. Kwa hiyo bima mara nyingi za watu binafsi kwa upande wa magonjwa sugu ama magonjwa yanayoendelea huwa kunakuwa na vigezo na masharti. Inaweza ikawa ni kusubiri miezi 6 ama inaweza ikawa baada ya mwaka ndo wakaanza kuyatibia. Kwa hiyo sasa sisi kitu ambacho tunakifanya, tumeweka machaguo mbalimbali ambapo kuna bima ambayo vigezo na masharti vyake atasubiri miezi 6, lakini kuna nyingine atasubiri mwaka mzima then ndo aanze kutibiwa yale upande wa magonjwa sugu. Lakini kama uliwahi kukata bima yako mapema, magonjwa sugu unajua ni magonjwa ambayo yanajitengeneza ndani ya mwili wako kuanzia miezi 3 mpaka ije kuerupt, unaweza ukawa umeishi hata na kisukari hata miaka 10 kisi react.
Na haujui, yes.
Sasa kama ulikata bima yako mapema, una uhakika kwamba hata bima ikija kunikuta niko mwaka wa 3 au labda ni mwaka wa 4, tayari nina uhakika wa kuweza kupata huduma. Yes, kwa hiyo kitu ambacho tunahakikishia Tanzania ni kwamba ni muhimu sana kukata bima mapema kwa sababu haujui ni lini janga fulani litatokea.
Kwa hiyo manake mteja wa muda mrefu akija kupata dharura kama hiyo anaendelea tu na matibabu bila kuanza kurudi tena kwenu.
Yeah.
Sasa ndio imekuwa hivi. Nice. That is very nice.
Yeah, na mteja muda mrefu sisi kwetu tunamzungumzia kwa mteja wa mwaka wa pili. Yeah.
Mwaka wa pili.
Ndio.
Sasa kama Ruki ana sauti nzuri namna hiyo, anaweza kukatia bima hiyo sauti yake, maanake kama siku akiamka.
Siku naweza, kuna siku unaamka haitoki bwana. Sijui unamwambiaje bosi? Naambia bosi Dula leo sauti haitoki.
Yeah, bima utakata kwa sababu itakuwa ina treat mambo ya vocal cords. Yeah.
Lakini on serious note, Kikeke ameongea kitu kizuri hapa.
Yeah. Ndio.
Tunaona wacheza mpira mashuhuri, Messi amekatia bima mguu mmoja tu.
Yeah. Yeah.
Jubilee wanapatia watu hiyo huduma. Tuna wasanii, mtu akatie koo lake bima. Kuna ma models, si ndio jamani?
Yeah. Yeah, lakini pia Ruki, kwenye ukiangalia kwa profile ya mahospitali yetu mengi sana, hata ukienda pale Muhimbili Moi pale utaona tena, special tuongelee vijana wetu wa bodaboda, na ningetamani kusikia pia mnasemaje kuwafikia hao, kwa sababu ajali kwa sasa ni mojawapo ya chanzo kikuu sana cha vifo kwenye nchi zetu hizi.
Yeah, kweli. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo nafikiri fao la ajali limekaaje, na hasa kwa watu mpaka wa chini kuanzia bodaboda na kuendelea.
Okay. Lile fao la ajali ambalo sisi tumeliweka katika uzuri, fao la ajali lipo kwenye bima zetu zote, ni kwamba fao la ajali huwa linafanya kazi kwa namna mbili.
Ndio.
Unaweza ukapata ajali leo hii, Ukiachana na yale matibabu ya kawaida hospitalini, yale yanakuwa tu ndani ya yale matibabu ambayo ni general, tunasema inpatient. Lakini sasa ukapata ulemavu, tunaamini unakuwa hauwezi kuingiza kile kipato ambacho ulikuwa unaingiza kila siku ulivyokuwa na shughuli zako. Kwa hiyo sisi kuwa tunaweka mafao maalum ambayo tutakukabidhi, tunaamini kile kiasi kitakusaidia wewe kukusogeza kwa hiki kipindi ambacho bado utakuwa unajiuguza. Lakini pia unajua binadamu mpaka hawezi kukopi na ile kukubali kwamba sasa hivi kweli mimi ni mlemavu, inachukua muda. Kwa hiyo tunaamini kile kiasi ambacho tutakupa kina uwezo wa kukusustain kidogo kikakusogeza. Lakini pia njia ya pili ambayo mafao ya ajali huwa yanafanya kazi ni endapo utafariki, tunaamini ulikuwa na wategemezi ambao wanakutegemea. Kwa hiyo kile kiasi mtegemezi wako ambaye atakuja kwetu kuclaim, tunaamini tukimpa kile kitamsaidia at least kumsogeza kwa ule muda. Yes.
Karen, kuja kukata bima inachukua muda gani?
Safi sana.
Kuja kukata bima haichukui muda kiukweli. Yes, haichukui muda. Ni siku, mfano kama mteja amekuja ameweza kuapply, anaweza kucomplete submission yake ndani ya siku moja, inategemea na wepesi wake. Lakini kuweza kupata kadi yako ni ndani ya siku 5 za kazi, na kuanza kuitumia ni baada ya siku 30.
Jamani, makofi, makofi.
Naam.
Safi sana.
Sitaki kusema mengi. Na vipi ku renew, labda nililipia ikafika pahala kidogo nikayumba, au labda nikaenda nchi ambayo hamfiki, kwa hiyo nikapause kidogo, sasa nimerudi. Vipi kwenye ku renew kadi yangu? Na inahitaji tena kusubiria miezi mitatu au wiki 2?
Swali lako zuri.
Kuna ukiona hivyo ujue muhanga.
Swali lako zuri sana.
Swali zuri.
Hata kama ukisafiri tuna means of communication nyingi za kuweza kuwa, ni sababu pia tunajaribu kuwasiliana na wewe mara kwa mara, either ni kwa njia ya kawaida, either kama ni WhatsApp. Yani sasa hivi teknolojia imeexpand tofauti na zamani. Yes. Na swala la kurenew ni expiry ni kuanzia ile tarehe ambayo umekatia, ambapo kwa mwakani maana yake itakuwa the same date na same mwezi. Lakini tumetoa grace period ya miezi 3, kwamba tunaamini kwamba mwingine kama anajipanga au mwingine ana wakati nyingi, basi jitahidi ndani ya miezi 3 uweze kuwa umerenew bima yako ya afya. Na kama pia kuna changamoto yoyote, basi unaweza kuwasiliana na sisi mapema kabla ya expiry yako au ndani ya ule muda wa grace period ili tuweze kuconsider.
Na unaweza kulipa kidogo kidogo au lazima ulipe zote?
Taratibu ya bima Tira
Ametabasamu. Ametabasamu wakati anakuambia hilo.
hairuhusiwi kwa sababu bima ni mkataba wa mwaka mzima na inatakiwa ulipe mara moja kwa mkupua, kwa sababu hata mafao ambayo unayapata hayagawanyishwi. Yes, inakutibia kwa mwaka mzima. Yes.
Kwa hiyo ni both ways, ni njia mbili. Nyie mnatoa mkupuo kwa huduma na mteja naye analipa mkupuo kwa huduma.
Naam.
Wako mwaka mbele kama sisi.
Kwa mzazi anayetusikiliza hapa, anasema sasa mmenikosha roho. Anafanyaje?
Anaweza akawasiliana na sisi kwa nambari ya 0748 500 877. Muda wowote atapata kujibiwa, na pia vile vile anaweza akavisit katika website yetu ya www.jubileetanzania.co.tz.
Mimi na swali, nataka kukata bima kwa ajili yangu labda na wazazi wangu.
Naam.
Tunafahamugi sometimes kuna complication nyingi.
Yeah.
Lete cheti hiki, sijui kiambatanisho hiki. Wako huko kijijini, mimi nataka nizitume. Hebu niambieni njia rahisi kwa kijana amejipata, anataka bima nzuri ya uhakika.
Ndio.
Ni kitu gani mtahakikisha hata kipitia ili kufanikisha hilo jambo bila usumbufu? Maana mteja mfalme.
Okay.
Na akosei.
Na kweli.
Ni kweli. Sisi tumekuwekea njia zote nyepesi za, yani wewe usiwe na process ndefu kulingana na mahali ulipo ama kulingana na muda wako. Kwa mfano upande wa hivyo vitambulisho, sio lazima utuletee sisi copy zikiwa zile hard copy. Unaweza ukapiga picha tu ukatutumia.
Ambacho ni nini na nini?
Sasa kwenye vitambulisho ambavyo huwa tunapokea, either ni NIDA au kama una leseni ya udereva au kama una kitambulisho cha mpiga kura tunapokea, lakini pia cheti cha kuzaliwa tunapokea, au passport ile ya kusafiri tunapokea, lakini
Vyote kwa pamoja au
chochote ambacho unacho
Chochote kilicho.
kati ya hivyo?
Kimoja
kati ya hivi.
Kwa let's say mimi nina cheti changu cha kuzaliwa ambacho obviously kina majina ya wazazi wangu, si ndio?
wapo, yes.
Kwa hiyo kama ni baba amepoteza cha kuzaliwa ila ana leseni ya udereva inafaa, mama ana cha NIDA Manake ni kuverify tu yale majina.
Ndio. Tunaipokea.
Yes.
Yeah, ni kweli.
Yes. Aya, what if wazazi wangu wako mbali? Mna namna bima zitawafikia huko au itabidi mimi nichukue nizipandishe basi nizitume?
Swali zuri sana. Jubilee tunafanyaga delivery mpaka nchi yoyote uliopo.
Oh yeah.
Yeah.
Mpaka nyumbani kwako, as long as umeshare address.
Na ni bure. Na ni bure kabisa.
Wako vizuri.
Shapandisha bima basi mimi.
Safi sana.
Yeah.
Ningependa kuongezea kitu kingine kwenye upande wa vitambulisho.
Wako vizuri.
Kuna scenarios ambazo zinaweza katokea mtu mwingine na mtoto wa dada yake, mtoto wa ndugu yake na kadhalika. Hivyo anataka kate bima ya familia. Pia tunaruhusu mteja kuweza kuleta affidavit, kiapo cha mahakama, yes. Hata kama sio mtoto wako, as long as una ile affidavit, basi utatuletea pamoja na cheti chake, then unaruhusiwa kumkatia bima. Kwa hiyo hatuchagui.
Na zipo hizo kesi Salim, kuna mtu analea mtoto ambaye ni kama ndio mzazi.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo unakuta hapana, jina sio.
Yeah.
Yaani inatokea ugomvi kabisa. Huwezi kumkatia, hujamzaa wewe.
Rama, kuna kitu kuna nataka kuuliza. Na wale nani paka wangu mimi naweza kumkatia, anaweza kuingia kwenye
Bado sijafika huko.
Kuna watu mbwa wake ndo mtoto wake bwana.
Rama, kuna swali unataka kuuliza?
Nimekuwa naenda sana kwenye ofisi zao hapa Michenzani Mall nakutana nao, lakini ni swali langu moja kwamba tunajua sehemu kubwa wa Tanzania ni mafukara na maskini. Mengi yamezungumzwa hapo na kwamba wenyewe wanasema pata sote, yani ukizungumza Jubilee Insurance ni pata sote. Pata sote ni inawagusa hao mafukara na maskini. Sijui mipango yao kujikita hasa kwa watu ambao wanajenga dhana kwamba huduma za bima ni kwa watu wenye uwezo.
Kwanza kabisa ningependa kuambia Watanzania kwamba swala la bima ni swala la mtu yoyote, na ndio maana unaona mpaka hata Mheshimiwa Rais siku hizi anapambania sana swala la bima kwa wote. Ni kwa sababu bima inatakiwa imfikie kila Mtanzania. Lakini kwa nini anataka imfikie kila Mtanzania? Bima zinapunguza gharama za matibabu. Unajua unapoumwa sasa hivi inaweza kukukuta hauna kitu mfukoni, lakini una uhakika matibabu kwa sababu bima ipo. Kwa hiyo na Jubilee katika kuhakikisha hili, hatuna tu bima hizi kubwa, tunazo mpaka bima ndogo ndogo ambazo watu tunaita micro insurance products, ambazo tuna bima zinazoanzia kuanzia shilingi 210,000 kwa mtu mmoja. Kwa hiyo yes, hiyo yote tunafanya ili kuhakikisha tunafikia makundi mbalimbali, lakini pia tunazidi kuja na bima tofauti tofauti ambapo tutakuja na zenye bei ya chini kabisa ili kuhakikisha na sisi pia tunamsaidia Mheshimiwa Rais katika hii azama ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ana uwezo wa kupata bima ya afya.
Mimi umetaja makundi hapo, umenikumbusha kitu. Kuna mtu muhimu sana anaitwa mjamzito.
Yes.
Yes, mara moja moja tunafahamu serikali kupitia Wizara ya Afya inapambana sana, tunaambiwa uzazi ni bure, lakini kuna pahala huwa lazima changamoto itokee, unashangaa mtu alikosa hiki ikatokea hivi.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kuna bima maalum au kifurushi maalum kwa ajili tu ya mama mjamzito?
Hapana, hakuna bima maalum, lakini hiyo huduma inapatikanika pia katika bima zetu.
Okay, kwa kama mimi ni mteja nina ujauzito naweza nikawacheki then nikapewa maelekezo sasa kwamba sasa kwa kifurushi chako una access ya kliniki hizi na huduma iko hii inaweza kukava mpaka kujifungua, hata kama ni operation.
Yes. Unaweza ukatucheki. Yes. Mpaka kujifungua. Hata kama ni operation. Na
Hamna baya,
Basi. Kwa hiyo Ruki,
complications zote.
hamna baya.
yule mtoto wa pili aje sasa. Hapa.
Mwakani majira kama haya Apostle kutakuwa kuna muujiza.
Na hata ukitaka yes, hata ukitaka kujifungulia sehemu private wewe mwenyewe pavilion pale Aga Khan, una uhakika.
Ni ndoto ya kila mwanamke,
Kwenye ile pool.
Yeah.
ni ndoto.
Jamaa, muda unatupa mkono na mazungumzo yanazidi kunoga. Nyinyi wawili wote mna bima insurance ya Jubilee.
Naam.
Naam kabisa.
Mnapata kwa discount?
Hapana.
Jamani, asanteni sana kwa kuweza kuja kuungana nasi hii leo. Rafael Rodrick Msaki pamoja na Karen Kavishe.
Naam.
Yeah.
Hapa ni nyumbani, wakati wowote mkiwa na taarifa njema, mnajua nyinyi mnakaribishwa hapa
Naam. Asante sana.
Asante sana.
wakati wowote ule.
Hivi jamani, si nikija pale kuna ofa ya Januari?
Asante sana. Njoo.
Ofa ya Januari.
Hiyo lazima upate.
Ofa.
Kuna vifurushi vya Januari. Wanaelewa,
Vinaitwa Jan Worries.
wanaijua Januari, wanaijua Januari.
Jan Worries. Jan Worries package.
Yeah. Yeah, sure.
Utaambiwa tu bana, ile ya Januari utaanza kulipia February.
Usijali.
Razor sharp razor.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.